Ni katika ziara ya naibu wa rais Dr. William Ruto katika kaunti ya Mombasa hii leo akihudhuria ibada ya Jumapili katika kanisa la Redeemed Gospel eneo la Mikindani. Naibu wa rais akaonekana kupuuzilia mbali kwamba wanasiasa wapasi kutoa msaada kwa makanisa, akisema kwamba hizo ni semi tu zisizoweza kumzuia ng'ombe kunywa maji.
Na hata katika ujenzi wa kanisa hii mtapata wengine wetu wana discouragement, wanasema msifanye sijui nini, msipate usaidizi, msipate usaidizi kutoka wanasiasa kwa sababu wanasiasa ni wakora. Mimi nataka niwaambie haya mambo mnasikia leo yalikuweko. Hata pale Nehemia wakati alikuwa anajenga ukuta ya Yerusalemu, kulikuwa na jamaa mwingine alikuwa anaitwa Tobias. Mnamkumbuka huyo bwana eh? Na mwingine anaitwa Sanballat. Watu wa jeuri kama hawa wako Kenya siku hizi.
Hakusita kutetea mrengo wake wa Hustler Nation, akisema kwamba ni wakati wanasiasa wakumbuke mwananchi wa kawaida.
Safari hii tutaongea mambo ya mwananchi mdogo. Kabla hatujaongea mamlaka, tutaongea vile hawa vijana wa Mikindani watapata ajira. Ama ni aje, my friends? Ama ni aje? Sasa mi nataka niwaulize watu wa Mikindani, si mimi hapa nimesaidia Raila Odinga wakati mmoja mpaka akakuwa prime minister? Si mimi nimesaidia rafiki yangu Uhuru Kenyatta mpaka amekuwa rais? Sasa nimesema wacha tusaidie hawa hawana kazi mpaka wapate kazi, na ule mfanyabiashara kidogo mpaka biashara yake iinuke. Sasa hawa wazee wanatuletea kisirani ya nini? Ah, wakome kabisa na waache hiyo story. No.
Aidha, amewapuzilia mbali viongozi waliounga mkono msaada wa kurekebisha katiba wa BBI, akisema kwamba hiyo ilikuwa ni njama ya kuwapotosha Wakenya na kuwatafutia nafasi za serikali pasi na kumjali mwananchi wa kawaida.
Wale tunashindana na wao ni watu wasumbufu sana. Wametuambia kila mwaka, kila mwaka nenda rudi, wanatusumbua na mambo ya kubadilisha katiba. Tumepoteza miaka 4 ya awamu hii ya term 2 ya Jubilee kwa mambo ya rege na BBI na kubadilisha katiba, eti viongozi wapate vyeo zaidi, eti viongozi wapate mamlaka zaidi. Mimi nawauliza watu wa Mombasa, changamoto kubwa tulio nayo ni hawa vijana.
Alisifia chama cha UDA akisema kwamba ni chama ambacho hakina ukabila, huku akiwataka wakazi wa eneo la Mombasa kumuunga mkono katika azma yake ya kuunda serikali mwaka ujao. Dennis Mwendwa, Undugu TV.